Naam, kama bado hujasubscribe na ukumbusha, usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Lengo usipitwe na video zote zijazo. Naam, leo kwa mara nyingine tena tupate darasa kwa mmea unaitwa kishona nguo au jina lingine unaitwa kinamata. Ni mmea fulani ambao ukipita kunakuwa na vitunda vyake ambavyo vinakuwa vinakunasa katika nguo. Kama video itakusumbua, basi unaweza ukatoa maoni nikakupa namba ya WhatsApp nikakutumia. Kama unavyoona katika video yako, huu mmea ndo unaitwa na kishona nguo au jina lingine unafahamika kama kina. Kama unavyoona hapa nimepita umeniganda. Basi ndugu zangu, mmea huu una maajabu yake, una faida zake kitiba. Naam, faida namba moja ya mmea huu ni mvuto wa mapenzi kwa wale wanaosumbuliwa na ishu za mapenzi. Na kuna wengine utakuta wametelekezwa, wengine wametelekezwa, wengine utakuta anamtaka mwanaume au anamtaka mwanamke, lakini mwanamke anakuwa anasumbua au mwanaume anakuwa anasumbua, kila unavyobembeleza wapi. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivi vitunda vyake kwa ajili la jambo lako la mapenzi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Katika utumiaji, wewe unatakiwa utumie vitunda hivyo. Kwa hiyo utavivuna tu hivyo kwa vikavu vikavu hivyo. Ukishavivuna utatumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, inategemea na mwili wako upo vipi. Kama mwili wako uko fresh, inamaanisha hauna nuksi mikosi, basi unaweza ukafanya muda huo huo na muda huo huo jambo likatiki. Kama una nuksi mikosi, unabidi kwanza uoge dawa za kusafisha mwili ambazo nazielezaga kila siku. Baada ya hapo ndo tumie hii dawa. Na kwa asubuhi utatumia kuelekea kule jua ambapo linatokea kabla ya jua kutoka, na jioni utaelekea kule ambapo jua linazamia baada ya jua kuzama. Unaweza ukafuatisha hivyo kwa kuchoma, au unaweza usifuatishe ukatumia tu na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam, kama unasumbuliwa na ishu za mapenzi, basi unaweza ukatumia huu na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam, na kuna wengine wanakuwa wale ambao wanakuwa wanahitaji kumshika mtu, yani kumteka kiakili, mpenzi akutawale, umtawale. Pia vile vile unaweza ukatumia dawa hii kwa lengo la kumtawala mpenzi huyo. Unamshika kiganjani. Unaweza ukatumia hata kuchoma, sio mbaya kwa manuizo yake husika, basi unakuwa unamtawala na unamuendesha vile ambavyo wewe mwenyewe unavyohitaji kumuendesha. Na imani mmea huu kila mtu atakuwa anaufahamu. Na video kama itakusumbua, basi kama nilivyokueleza hapo awali. Na pia vile vile faida ya pili ya mmea huu wa mshona nguo au mnamata au kinamata ni mvuto wa biashara kwa wale wanaosumbuliwa na issue za biashara. Utakuta akichukua bidhaa inakaa muda mrefu mpaka kuisha. Mwezi utakuta akichukua na hata mwezi haufiki kishamaliza, na ubora ni huo huo na bei ni hiyo hiyo. Basi cha kufanya wewe unatakiwa utumie vitunda vyake hivyo kwa lengo la kuvuta wateja katika biashara yako, waje kaza wa kaza. Utatumia tu kuchoma asubuhi na jioni. Kuchoma unaweza ukachoma sehemu yoyote ile, iwe shambani iwe porini, kwa manuizo husika. Utaanza kutaja jina lako kama mimi fulani bin fulani, ni na madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mshona nguo ni mvuto wa biashara, basi na mimi nahitaji katika kazi yangu ya kibiashara waje wateja kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kuzipata. Kuanzia sasa wateja wasikate, waje makundi kwa makundi kuja kununua biashara zangu. Basi tumia hivyo na mambo yatakuwa mazuri Zaidi, wateja watakuja kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali. Jamani, huu ni mmea ambapo vitunda vyake vinakuwa vyeusi, vinakuwa vinanasa kama unavyoona hivi vilivyo nasa hapa. Haya, na pia vile vile katika inshu za upendo kazini, kwa wale ambao wanahitaji kupendwa kazini hususan na mabosi pia vile vile, au na kupandishwa kabisa cheo, utatumia vitunda hivyo ni kama dawa ya kumshawishi bosi huyo. Unaweza ukayapata majina yake, basi ukatumia hiyo kuchoma kwa kuyanuiza yale majina yake kwa lengo akupende zaidi na mambo yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo usisite, tumia na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake Muumba. Pia vile vile kusikilizwa, kuthaminiwa, kukiziwa haja, tumia vile vile vitunda vyapo hivyo. Unaweza vile vile ukavitumia hivi, labda saa nyingine unataka kwenda kumkopa mtu hela, lakini anatia uzito juu ya swala hili, unaweza ukavitumia hivyo vitunda vyake kwa issue za kwenda kumkopa pesa na akakukopesha fresh tu na mambo akawa safi. Na majani yake hayo ya mshona nguo kama unavyoona katika hii video, majani ya mshona nguo pia vile vile yana faida au yana maajabu ya kutibu ugonjwa wa UTI sugu. Kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa UTI sugu, basi cha kufanya anatakiwa achume majani hayo ya kishona nguo au mshona nguo au kinamata. Basi anatakiwa achume majani hayo yakiwa mengi, atatumia kuchemsha. Yanakuwa mengi, unatumia kuchemsha, unakadiria tu maji. Mfano maji unaweza ukaweka chupa moja ile ya lita moja, ukaitia, kisha chemka inapungua kidogo, utarudisha mwe mwe katika chupa, utatumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo inategemea kama upo shambani unatakiwa uchemshe kidogo kidogo. Chemsha asubuhi, kwa mfano unatia ujazo wa glasi kubwa. Ukishatia yanachemka yanapungua kidogo, unaweka chini, anapoa, anakunywa. Jioni hivyo hivyo, kesho yake hivyo hivyo, ndio unafanya hivyo hivyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo linaondoka. Lakini kama wewe ambao upo busy na kazi na mti ambao umeletewa tu, labda saa nyingine umeagizia, basi wewe cha kufanya unatakiwa uchemshe kama hivyo, kwamba yakishachemka afujaza katika chupa ya lita, alafu utatumia kunywa kidogo kidogo, ili asichache. Unaweza ukatia katika chupa ya chai ukatumia kunywa tu mdogo mdogo, na mambo yatakuwa freshi kwa wewe unaosumbuliwa na tatizo la UTI sugu. Maana wengine mpaka wanakuwa wanashindiliwa sindano na tatizo bado lipo. Basi tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri. Na pia majani hayo ya kinamata au mshona nguo ni tiba mzuri sana ya kidonda. Na wale ambao wanasumbuliwa na kidonda, kidonda kinakuwa sugu, kidonda kinakuwa kiponi, basi cha kufanya unatakiwa majani hayo uyasage. Ukishayasaga alafu unatakiwa uyaweke katika kile kidonda, uyafungie na kitambaa, afutia na maji kidogo. Fanya hivyo. Kwa hiyo kila utavyooga unakuwa unabadilisha, unaweka dawa mpya. Kila unavooga unaweka dawa mpya. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kidonda kinapona na mambo yanakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile majani yake hayo ni dawa mzuri sana ya homa ya manjano. Kwa wale wanaosumbuliwa na homa za manjano, basi cha kufanya unatakiwa uchume majani yake hayo au mizizi yake. Kisha nani mizizi yake hiyo ndio utaitumia na mambo yatakuwa mazuri. Matumizi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa mwezi wa Ramadhani kwa wale ambaye wanafunga. Kwa hiyo atatumia muda ule wa futari na muda wa daku. Utafanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri. Ndugu zangu, video kama utaiona haina quality, wewe sikiliza audio. Ukishasikiliza kama audio, kisha utatoa maoni, nitakupa namba ya WhatsApp nitakutumia. Na pia vile vile majani hayo yana faida ya kutibu vidonda vya tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, basi cha kufanya unatakiwa uyachume majani yake hayo, yanakuwa mengi sasa, yachemshe. Ukishachemsha kama nilivyoeleza, unaweza ukayajaza tu maji hayo katika chupa au ukachemsha kidogo kidogo ukatumia kunywa kwa muda wa siku 7. Kwa wewe wenye vidonda vya tumbo vichanga. Lakini kama tatizo lako ni vidonda vya muda mrefu ambavyo vimekomaa, basi tumia kwa muda wa siku 14.
na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wake Muumba, kwani kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Naam, pia vile vile mmea huu wa mshona nguo au mnamata ni dawa mzuri sana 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 ya kusafisha figo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kama utatumia kwa muda siku 3, utatumia kuchemsha, utakunywa na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tumia, matokeo yake utayaona, mirejesho itakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam. Pia vile vile ukitumia dawa hii pia vile vile ina uwezo wa kujikinga dhidi ya ugonjwa au maradhi ya saratani endapo utatumia dawa hii. Kwa hiyo itakuwa kama kinga dhidi ya kupata huo ugonjwa wa saratani. Kama unavyojua ugonjwa wa saratani pia ni ugonjwa ambao unakuwa unasumbua. Kwa hiyo ukitumia dawa hiyo unakuwa umejiwekea kinga dhidi ya upataji wa ugonjwa huo. Pia na kishona nguo hiko kina uwezo wa kutibu maradhi ya moyo kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo, basi kina uwezo wa kutibu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Muumba. Kwa wale wenye matatizo ya maradhi ya moyo, basi tumia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia kwa wale wenye matatizo ya malaria, mmea huu una uwezo wa kutibu malaria kwa haraka zaidi. Na matumizi ni yale yale tu kama nilivyoeleza huko nyuma katika UTI. Hapo inategemea na kwamba ugonjwa wako una muda gani. Kama ni sugu basi tumia kwa muda siku 14, lakini kama sio sugu tumia hata kwa muda siku 7 na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo wewe mwenyewe utavyoona muendeleo wako kama uko nani unazidi kutumia ili kuteketeza ugonjwa mazima. Na pia vile vile kisona nguo hiko kina uwezo au kina maajabu ya kurekebisha matatizo ya hedhi. Kwa na wengine hedhi inakuja muda wote, inakuwa ieleweki muda wote, inapojisikia inakuwa inakuja tu. Basi ukitumia dawa hii inakuwa inakuja kwa muda mwafaka, inakuwa inaeleweka. Na kuna wengine utakuta wazioni kabisa siku zao. Pia kwa wale wasioziona kabisa siku zao, wanatakiwa watumie dawa hii kwa lengo la kupata siku zao kama kawaida. Utakuta mtu azioni siku zake alafu mimba hana, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumia hii kuchemsha majani yake hayo au hata mizizi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kama kuna ndugu yako anasumbuliwa na matatizo mojawapo kwa kati ya niliyoyaeleza, basi unaweza kumuelekeza tu na unafahamika. Mwambie ni mti ambao una vitunda vyeusi vyeusi kama vijimiba, ukipita vinakuwa vinakunasa kwenye nguo. Kwa hiyo atakuwa kashaelewa, tuendelee. Na pia vile vile ni dawa mzuri ya kichwa kuuma kwa wale wanaosumbuliwa na matatizo ya kichwa, kichwa kuuma, wengine wanaumwa na kifua. Chemsha tu majani yake hayo, tumia kunywa na mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba. Tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia kuna wengine wana matatizo la kipanda uso. Tatizo la kipanda uso linakuwa linafahamika. Basi vile vile tumia tu hayo na mambo yatakuwa mazuri. Naam. Imani hii, faida hii ya mojawapo hii ya kutibu ugonjwa wa sukari, naona ndio itakuwa faida kubwa zaidi, kwa sababu watu wengi zaidi naona wanasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa sukari. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa sukari, aidha sukari ya kupanda, sukari ya kushuka, hii inakuwa inarekebisha sukari za aina yote. Sukari kama imeshuka basi inakuwa inarekebisha inapanda, kama imepanda basi inarekebisha inashuka na kukaa katika kiwango sahihi. Basi wewe cha kufanya unatakiwa majani yake hayo ya chume hayo. Ukishachuma majani yake hayo yachemshe tu, maana ukisema yatoe unga ni kitu kizito kidogo. Fanya fasta fasta ili kuliwahi tatizo, chemsha. Ukishachemsha tumia kunywa siku 7 tu na mambo yatakuwa mazuri. Tatizo la sukari inakuwa inafahamika, kuna dalili zake.
Mojawapo kwamba mkojo mara kwa mara, ukikaa kidogo tu mkojo, macho kutoona vizuri, yani upotezaji wa nuru ya uonaji, upungufu wa mwili mwilini, wengine ukonda kabisa. Kwa hiyo nakuwa na dalili zake ambazo nyingi nyingi, madokta wenyewe ndo wanazielezea kiundani zaidi. Na pia faida nyingine ya mmea huu, hutibu maradhi ya minyoo. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la minyoo tumboni, basi tumia dawa hii kwa lengo la kuteketeza hiyo minyoo. Tumia na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Tumia kuchemsha majani yake hayo, alafu tumia kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Kwa uwezo wake Mungu Muumba, minyoo hiyo itateketea na tatizo litaondoka. Na pia vile vile huondoa tatizo la kufunga choo. Kuna wengine ambalo wana matatizo hayo, basi tumia hivyo hivyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Ni dawa ambayo ishawasaidia watu wengi sana sana. Kwa hiyo mimi nadhani hupaswi kuidharau. Tumia na mambo yatakuwa mazuri. Na kama kuna ndugu yako anasumbuliwa na tatizo mojawapo, basi wewe tumia na mambo yatakuwa mazuri. Usitaki kuidharau. Wapo watu ambao washatumia katika matatizo aliyoyaeleza na mambo yakawa mazuri. Ni dawa ambayo inatibu matatizo mengi, ila mimi nimeandaa kama matatizo kadhaa tu kwa mti huu, kwa sababu sitaki video iwe dakika nyingi sana, dakika 40 30, nitawachosha zaidi. Na faida nyingine ya mmea huu wa kishona nguo, hutibu uvimbe kwenye kizazi. Na kuna wengine wanasumbuliwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi. Na kwa wewe unaosumbuliwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi, basi cha kufanya unatakiwa majani yake hayo, mimi nakurahisishia, chukua hata majani hayo yachemshe. Hapo inategemea na nafasi yako iko vipi. Kuna wengine hawana nafasi ya kuchemsha mara kwa mara, kwa hiyo basi utachemsha tu mara moja. Ukishachemsha mara moja hiyo, utajaza tu katika chupa, utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa mdogo mdogo mpaka unamaliza. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi, huo uvimbe utatoweka. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Yeye akikupangia hata upone ukimwi na utapona kwa uwezo wake, kwa kupitia kwenye mikono ya binadamu. Ni kama sababu tu ya kutumia dawa, lakini yeye mwenyewe ndio mponyaji wa hayo maradhi na sio dawa wala sio mtaalamu. Naam, kuna wengine wanasumbuliwa na tatizo la miguu. Utakuta miguu inauma, miguu kuwaka moto, matatizo kama hayo ya miguu. Kwa hiyo kwa wewe unaosumbuliwa na tatizo la miguu kuuma, miguu kuwaka moto, unatakiwa ufanye vitu viwili. Ya kwanza unatakiwa majani yake hayo unachemsha unakunywa, alafu mengine unaweza ukayachemsha. Ukishachemsha unatumia kuchua katika hiyo miguu kwa kutumia majani. Yaani chemsha atoke rangi, alafu unachukua tambaa lako unatumia kuchua katika hiyo miguu, na kwa uwezo wake Mungu Muumba mambo huwa mazuri. Tumia na matokeo yake utayaona, sio kama dawa labda sengine ya janja janja au dawa nini, hamna. We tumia, matokeo yake utayaona. Na mirejesho pia utaileta tu, hakuna ujanja. Na pia vile vile faida ya mwisho ya mmea huu, utibu mdudu wa kidole. Na kuna wengine wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo la mdudu wa kidole. Kama hivi sasa ndo na tatizo hilo, basi unaweza ukaliwahi ukatafuta tu mmea huu wa kishona nguo au unaitwa jina lingine mnamata, lakini zaidi mshona nguo unafahamika. Yaani mmea huu kama hujui, unataka kumuuliza mtu, muulize kwamba unakuwa na vitunda ambavyo vyeusi vyeusi, yani vinakuwa virefu virefu vyeusi vyeusi, ambavyo ukipita vinakuwa vinakunasa kwenye nguo. Kwa hiyo ni mmea huo tu ambaye unakuwa na vinani vyeusi vyeusi vinakunasa kwenye nguo, ni huo tu. Kwa sababu kuna mnamata ule kutambaa chini, vitunda vyake vinakuwa vile vidogo vidogo na sio vyeusi, vile vile vinakuwa vinakunasa basi. Kwa hiyo hapo ukieleza moja kwa moja mtu anakuwa anaujua kwamba anajua huo si nani fulani huu. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Pia vile vile picha hapo ulioambatanisha hapo inakuwa inaonyesha quality kabla ya kufungua video pale mwanzoni, au unaweza ukairudia ukaiangalia pale vizuri pale. Unauona vizuri zaidi ile picha ina quality zaidi uliyoiambatanisha pale. Rudi pale iangalie vizuri, wewe mwenyewe utaujua tu. Naam, kwa wale wanaosumbuliwa na mdudu wa kidole, cha kufanya majani yake hayo utayatumia Kuyasaga. Ukishayasaga utafungia kwenye iko kidole ambacho kinachosumbuliwa. Kwa hiyo utafanya hivyo kila unavooga unakuwa unabadilisha. Sidhani kama faida hii kama niliitoa, na imani ni faida mpya, sijairudia katika hili darasa, maanake sionekane na wachosha watu. Naam, zipo faida nyingi takribani 50, lakini mimi nimetoa faida kadhaa tu ya mmea huu wa kinamata. Sina budi kuwashukuru kwa wale walionifuatilia mwanzo mwisho mpaka tamati ya video hii. Kwa wale ambao walioifuatilia mazima mwanzo mwisho, na imani kuna mambo mengi ambayo mshajifunza katika video hii, na unaweza ukajitibu au unaweza ukasaidia na watu wengine pia, na unaweza ukashare, ukalike, ukacomment, ukasubscribe. Asante sana.